Nako mkoani Kagera, polisi inamshikilia mfanyabiashara mmoja kufuatia kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Kashai Manispaa ya Bukoba ambaye amehitimu elimu ya msingi mwaka huu. Mwili wa kijana huyo umekutwa mbele ya nyumba ya mfanyabiashara huyo ambaye anashikiliwa na polisi. Junior Mwemez anatueleza zaidi.
Wakiongea na Adhuhuri, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Majengo Manispaa ya Bukoba wamesema kuwa mwili wa marehemu ulikutwa ukining'inia juu ya lango hilo kuu na kichwa kikiwa kimening'inia nje, ambapo pia wamesema kabla ya kukutwa na umauti marehemu huyo alikuwa akicheza na marafiki zake na baadaye kupotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mimi nilikuwa muda saa ngapi? Muda saa 12 hivi, saa 1 kasoro. Nikasema kwamba kuna mtoto amefanyaje? Amekutwa amefariki kwa nyumba ya jirani. Sasa baada ya kuwa mtoto amefanyaje? Ameninginia hapo kwenye ukuta hapo, kwenye nani ile nani. Lakini baada hatukujua ilikuwa kuwaje, yani hatukujua kwa sababu hakuna mtu ambaye ameona.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi wa polisi Revocatus Malimi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia mfanyabiashara huyo kwa uchunguzi zaidi.
Katika uchunguzi wa awali zaidi tumegundua kwamba kuanzia majira ya saa 5 asubuhi hadi saa 11 huyu mmiliki wa nyumba hiyo alikuwepo eneo hilo na shughuli zake za kawaida, japokuwa yeye anaishi nje na eneo hilo, na ilipofika saa 11 aliondoka. Baada ya lisali moja ndipo mwili wa marehemu ulipogundulika ukiwa unaning'inia juu ya gate kwenye vyuma nondo ambazo zimechongwa kama zenye insha ya mshale zimenasa nguo zake akiwa amefariki dunia. Marehemu amechukuliwa, mwili umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya mkoa kwa uchunguzi zaidi, na katika tukio hili tunamshikilia huyo mmiliki wa nyumba hiyo kwa mahojiano zaidi.
Aidha, Kamanda Malimi amewataka wakazi wa mkoa wa Kagera kuwa makini katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Junior Mwemez, Azam News, Kagera.